Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana basi wewe ukiambia utaje mastamba wanafanya mziki mzuri kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, huwezi kumwacha kumtaja mtu mzima Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava, ambapo mastaa kibao kutokea East Africa wamekuwa wakishow love kwa mtu mzima Alikiba wakidai ya kwamba ana deserve kuwa king. Sasa miongoni mwa staa ambaye yeye binafsi anadai kwamba ni Alikiba ni fundi, lakini pia ni moja artist ambaye anafanya poa, lakini pia ni mwimbaji sana, ni pamoja na mtu mzima NeyWamitego. Bana, NeyWamitego all the way from nchini Tanzania ni moja artist ambaye amemwagia sifa kibao mtu mzima Alikiba akidai ya kwamba ni artist ambaye ni fundi, lakini pia wapo wasanii wengi ambao wanafanya mziki mzuri, lakini kwa Alikiba ni kiboko. Yeye binafsi amemvulia kofia mtu mzima Alikiba akidai ya kwamba wapo mastaa wengi ambao wanaimba, lakini msanii Alikiba ni kiboko, hakuna kumfikia kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Na kama unavyojua NeyWamitego ameshawahi kuwa na ushikaji na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia washawahi kufanya mpaka ngoma lakini cha kushangaza baadaye ushikaji wao ulikuja ukaisha. So tunaona this time NeyWamitego na maisha yake, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz na yeye ana movement zake. Lakini NeyWamitego pia amewahi kuwa na ushikaji na mtu mzima Alikiba, lakini hatujawahi kuona wawili hao wakifanya ngoma ya pamoja. Siku za hivi karibuni tumeona mtu mzima NeyWamitego akiingia kwenye skendo ya kuachia ngoma ambayo inadai kwamba hivi kweli Mungu yupo au sio, moja ya kichupa ambacho kimezua taaluki kubwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza kwa nini msanii NeyWamitego amefanya ngoma kama ile. So design fulani kama amemkufuru Mungu, hamwamini Mungu wakati Mungu yupo. So tukaona mamake na NeyWamitego akifanya exclusive interview pale Bongo 5, then akamtaka NeyWamitego aende maskani kwake akamweleze kwa nini ameachia ngoma kama ile. So this time tumeona NeyWamitego hajaiondoa ile ngoma kwa madai ya kwamba mzazi wake binafsi alidai kwamba ile ngoma iondolewe, lakini pia akawataka BASATA waifungie ile ngoma. So hizo ndo headline ambazo zili trending sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini huyu mwamba bana, yeye binafsi anaendelea kumvulia kofia mtu mzima Alikiba akidai kwamba ni artist ambaye hawezi kufananishwa na msanii yoyote kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Unatazamo gani kuhusiana na kile ambacho mtu mzima NeyWamitego amezungumza kuhusiana na mtu mzima Alikiba? Hivi ni kweli Alikiba ana deserve kuwa king kama jinsi ambavyo NeyWamitego amedai ama vipi? Share nami maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare video zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mimi Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Na cha muhimu sasa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.